Huyu anaitwa Father Samuel na hapa alikuwa anatubu kwa Father Alex akimwambia kwamba wanaona kabisa upadri unaenda kumshinda kwa sababu kila siku inavyozidi kwenda mwamba hisia zinamzidia mwilini na anakuwa na miemko kinoma na amemisi kuzaga mwana. Lakini Father Alex akamwambia kwenye mafunzo ndo kuanza mwanzo, bado mafunzo akikuingia vizuri ya upadri utakuja kuacha tu. Mwamba akamwambia Father Alex ya kwamba anaona kabisa haya mafunzo ya upadri ameyashindwa, kama vipi arudi tu katika maisha yake ya mwanzo, kwa sababu mwamba ana hukumu kinoma na anataka kupeleka moto lakini anashindwa. Father Alex akamwambia hilo pepo likutoke kwa jina la Yesu Kristo. Mwamba akamwambia Father Alex ya kwamba huwezi kuamini, leo asubuhi nimeamka nimejikupiga bao kwa sababu usiku niliota na wanawake wawili wananilamba na kuninyonya kila sehemu. Du, Father Alex akastuka kinoma noma, akamwambia Mungu akutoe hilo pepo chafu lililopo kichwani mwako. Mwamba Father Samuel akamwambia Father Alex ya kwamba sidhani kabisa kama naweza kuendelea na haya mafunzo ya upadri kwa sababu nahisi miamko imenizidi kinoma noma na upiru kinoma, inabidi nirudi tu uraiani nikaishi kama watu wengine. Father Alex akamwambia iko kitu hakiwezekani, kumbuka baba yako aliweka mkataba na mimi na ulikubali marehemu baba yako kabla hajafa ya kwamba utakuja kuwa padri, na kama ukiacha upadri kusomea basi utakuwa umepata laana moja kwa moja kutoka kwa marehemu babako. Mzigo unaitwa Father Samuel. Twende mpaka mwisho kwenye hili biriani la Kinigeria. Picha linaanzia hapa. Huyu mwamba baba yake ni mgonjwa kinoma noma, na hapa mzee anatoa usia wa mwisho akimwambia mchizi ya kwamba mimi nakata moto muda wote kuanzia sasa, lakini promise me one thing, taenda kusomea upadri kwa sababu moja kati ya ndoto yangu ilikuwa mtoto wangu wa kiume wa kwanza aje kuwa padri. Kwa hivyo niahidi utaenda kusomea upadri mwanangu. Mwamba kwa kuwa baba anakaribia kufa, basi ikabidi amzishe mdingi kumwambia kwamba nitaenda kusomea upadri na nitakuwa padri baba. Yes, na hii ndio mchongo uliopelekea Father Samuel kusomea upadri, na hivi sasa Father Samuel anasomea upadri, lakini Father Samuel ndio hivyo, upadri hauelewi kabisa na upiru kinoma noma, lakini ndio hivyo, mazingira ya upadri yanambana kwa sababu upadri hautakiwi kabisa kuseksi na mwanamke. Leo Father Alex amepata mwaliko hapa, kuna mtu anaumwa inabidi akamfanyia maombi. Father Alex akamchukua Father Samuel mpaka kwenye mjengo. Kuna huyu dada pia naye anasomea usista, huyu anaitwa Sister Amanda, na hapa mwamba Father Samuel alivyomuona tu Sister Amanda akamtamani kwa sababu mchizi ana upwiru kinoma noma. Father Alex akabidi amwambie Father Samuel inabidi tuanze maombi ya kumwombea mgonjwa wetu. Ndipo Father Samuel akaanza maombi kumwombea mgonjwa ili mradi mgonjwa akae poa kama mwanzo alivyokuwa. Father Samuel katokea kumuelewa sana Sister Amanda na tayari kashaanza kumtamani kwa sababu mchizi ana upwiru kinoma noma, na hapa ndo kwanza anasomea upadri, bado hajawa kuwa padri rasmi. Nakumbuka upadri alilazimishwa tu ili mradi kumridhisha babake, maana baba alikuwa anakaribia kufa, kwa hivyo ilikuwa ngumu kukataa yeye kusomea upadri. Leo Father Samuel ikabidi arudi kwenye ule mjengo ambaye jana kuna mtu alimfanyia maombezi hapa, na kumbuka katika ule mjengo kuna yule sister ambaye anaitwa Sister Amanda. Yes, basi mwamba iko hapa anajaribu kuuliza hali ya mgonjwa, anaambiwa mgonjwa anaendelea vizuri sawa na jana. Muda huo Sister Amanda naye anatoka. Basi kwa ajabu haraka haraka na Father Samuel akajifanya tayari kashamaliza mazungumzo, anataka kuondoka. Lengo ilikuwa ni kumnyemelea tu ili apate muda kuongea na Sister Amanda. Katikati ya safari mwamba akaingizia mada za mapenzi kwa Sister Amanda. Unaambiwa hadi dereva akastuka, hawa si masista na mapadri nini tena wanapiga stori za ajabu kama hizi? Ila mwamba akaambiwa wewe dili na kuendesha gari tu, ya nyuma niachie mimi. Mwamba akapeleka voko kwa Sister Amanda kwamba anamkubali sana, anampenda, ni mzuri, mrembo, kama vipi wawe pamoja tu. Sister Amanda akashangaa sana inakuwaje, kwa sababu huyu mwamba ni padri alafu anamtamkia maneno hayo, huwezi kuamini. Later on Sister Amanda yuko ametulia zake, naye pia kumbe anamwaza mchizi kwa zile swaga alizompiga. Sister Amanda yuko hapa kwenye kitanda anamwaza sana mchizi, huku mchizi naye anamwaza Sister Amanda. Mwamba anamkubali sana Sister Amanda na Sister Amanda akashaanza kudata na mchizi. Wakati Sister Amanda anaongea na simu na mchizi ambaye Father Samuel, anakuja huyu sister akimwambia kwamba Sister Teresa akija kukuona umemiliki simu itakuwa jao sana, nakumbuka tumekatazwa kumiliki simu. Shosti akamwambia kwamba unaonekana kabisa hauko ready kusomea huu sister, inaonekana unalazimishwa kuwa sister. Ila bibia akamwambia ukweli ya kwamba mama yake ndio anamforce asomee usista, lakini yeye akili yake haipo kabisa kwenye usista, na hivi sasa kuna mwanaume amempata, ame fall in love naye. Da, noma kinoma noma, huko sister kawaka moto na kule Father Samuel naye katiwa ndimu aelewi kwa Sister Amanda. Basi ikabidi wafanye mpango Sister Amanda na Father Samuel wakutane. Walikutana wakazagamuana. Uhusiano wa Father Samuel na Sister Amanda ukawa unazidi kushamiri kila siku. Mwisho wa siku Father Samuel akaona mieyusho tu, ikabidi aache upadri kusomea, akarudi nyumbani. Mama yake akawaka kinoma kwa sababu ile ilikuwa ni ahadi kati yake Father Samuel na baba yake, huku akimwambia mwamba ya kwamba kama umeacha upadri basi sahau mimi kuwa mama yako, kwa sababu baba yako kabla ya kufa ulimpromise kwamba utakuwa padri na utasomea upadri milele. Mwamba akamwambia mama yake ya kwamba anaona kabisa alitendei haki ile vazi la upadri kwa sababu yeye miemko imemzidia na anataka kuoa kama wanaume wengine na si ya kusomea upadri. Father Alex akaja mpaka kwa mama yake na Father Samuel ili kumbembeleza mwamba arudi tena kwenye upadri, lakini mwamba amegoma kabisa, anaona anajikosesha fursa.
Bwana, watoto wazuri kama hivi anaachaje kuwazagamua? Upande wa pili, Sister Amanda anamwaza sana Father Samuel, na hapa akampanga Father Samuel ya kwamba inabidi wakutane nyumbani kwao kwa sababu leo kuna ibada ya maombezi, kwa hivyo atakuwepo pale. Basi mwamba Father Samuel akabidi aende mpaka pale kukutana Kinyere na Sister Amanda. Yes, wakati wapo hapa chumbani, kwa bahati mbaya sana wakafumaniwa bana, na hapa ukweli wote ukaja kujulikana kwamba Sister Amanda anatoka kimapenzi na aliyekuwa Father Samuel. Basi hapa mama yake na Sister Amanda na waka kinoma, lakini Sister Amanda anamwambia mama yake kusomea usista kwake yeye imekuwa ngumu, anampenda sana Father Samuel. Na upande wa pili Father Samuel anadai ya kwamba anamkubali sana Sister Amanda na hawezi kabisa kuendelea na masuala ya upadri, na hata hivyo anaona kama anajinyima na anamkosea Mungu wake pia kuakti kwamba anaweza kuhimili mihemko ya kipadri aliyakuwa hawezi. Basi nchi inakuwa ya moto sana. Mwisho wa siku watu hawa wawili wanaikwa pamoja chini, mama inabidi akubali tu kwamba mwanaye ndio hivyo amegoma kwa sister, na upande wa pili kwa Father Samuel inabidi mama yake na familia yake wakubali kwamba Father Samuel amegoma kabisa kuwa father, na hapo ikabidi tu wakubaliane wote ya kwamba hawa watoto wameshindikana, huyu kagoma kuwa father na mwingine kagoma kuwa sister. Mwisho wa siku inabidi waendeleze tu uhusiano wao kama wapenzi, lakini hapa Father Alex inabidi awabariki waoane tu kama vipi, na sio kuibiana ibiane kama hapo mwanzo, kwa sababu tayari washashindwa kuhimili hekaheka za upadri na usista. Mwisho wa siku Father Samuel anamuoa Sister Amanda na maisha yanaendelea. Mzigo unaitwa Father Samuel ni moja kati ya chupa tamu kinoma noma, ikifunza ya kwamba sometime kulazimisha watoto kufuata ndoto za wazazi ni ngumu kinoma noma. Tazama, Father Samuel alilazimishwa kuwa padri, lakini hakuna anachokifanya, na Sister Amanda naye akupendezewa kabisa kuwa sister. Mimi naitwa Shabi, tukutane kwenye chupa ijayo. Kwa heri, karibu, asante.